Naam, mtazamaji, kuna aina mbalimbali za ngiri, lakini leo nataka niongelee aina ambazo zinawasumbua watu wengi. Sasa ugonjwa wa ngiri kwa lugha ya Kiingereza tunaita hernia. Aina ya kwanza ya hernia au aina ya kwanza ya ngiri tunasema ni inguinal hernia. Inguinal hernia ni aina ya ngiri ambayo korofi sana. Mara nyingi inatokea maeneo ya kinena, chini kidogo ya tumbo, chini ya kitovu, inaweza ikawa ni upande wa kulia au upande wa kushoto. Utaona kuna hali ya uvimbe, uvimbe ule wakati mwingine unakuwa na maumivu. Ukisimama unaona uvimbe ule umepotea, ukikaa uvimbe ule unaanza kuonekana. Sasa hiyo tunaita inguinal hernia. Mara nyingi huwa inakaa kwenye tumbo chini ya kitovu, lakini vile vile mara nyingi inakaa sehemu ya juu ya paja. Kwa kweli inguinal hernia imekuwa ikiwasumbua watu wengi. Lakini aina ya pili, mtazamaji, ni incisional hernia. Hii ni aina ya ngiri ambayo mara nyingi huwa inatokana na operation au upasuaji ambao tayari unakuwa umekwisha kufanyika. Endapo mtu anapofanyiwa upasuaji au lile jeraha lisipopona vizuri kupitia lile kovu, mara nyingi mtu huyu anakuwa anapata changamoto ya udhaifu wa misuli eneo lile, hali ambayo inaweza kupelekea mtu huyu akapata changamoto ya ngiri au hernia ambayo hii tunaita incisional hernia. Lakini kuna nyingine ambayo tunaita umbilical hernia. Hii mara nyingi inawapata watoto wadogo. Mtoto unashangaa anakuwa na kitovu kikubwa. Pale ni kwamba misuli ya eneo lile la kitovu tayari imeshaathirika, hivyo inapelekea sehemu ya utumbo kuingia katika eneo lile la kitovu na kutengeneza uvimbe. Unakuta mtoto anakuwa na kitovu kikubwa. Hii mara nyingi tunaita umbilical hernia. Lakini kuna nyingine ambayo tunaita scrotal hernia. Hii ni aina ya ngiri ambayo inatokea kwenye zile korodani za mwanaume. Korodani zinakuwa zinauma sana, hasasa nyakati za baridi, wakati mwingine zinavimba. Lakini pia kuna ambayo inawapata wanawake ambayo tunaita femoral hernia. Hii ni aina ya ngiri pia ambayo inawasumbua wanawake na mara nyingi huwa inasababisha maumivu makali sana kwenye tumbo chini ya kitovu. Wengi wamekuwa wakiita chango la uzazi, lakini ni aina ya ngiri ambayo imekuwa ikiwasumbua akina mama. Zipo aina mbalimbali, kuna epigastric hernia, kuna ambazo zinatokea katika maeneo ya utumbo mpana. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali za ngiri ambazo mtu anaweza kuzipata. Sasa msikilizaji, habari njema ni kwamba Lupimo Sanitarium Clinic tunalo suluhisho la kukutibu kabisa changamoto ya ngiri bila kufanya upasuaji wowote. Inawezekana ngiri hiyo imekusumbua kwa muda mrefu, lakini tuna dawa ambayo inaitwa Ngiso Herb. Dawa hii imekuwa ni mkombozi kwa watu wengi waliokuwa wanasumbuliwa na tatizo la ngiri. Mara baada ya kuanza kutumia dawa hii, maumivu yale yakapungua, baadaye yakapotea kabisa, lakini baadaye ule uvimbe ukaanza kupungua taratibu taratibu taratibu, baadaye ule uvimbe ukaisha bila kufanya upasuaji wa aina yoyote. Kwa hiyo nikualike ofisini kwetu Lupimo Sanitarium Clinic tuweze kukusaidia. Asante sana, karibu tena wakati mwingine.